From last Sunday. Jambo kuu la siku ya leo ni kitu ambacho tunaendeleza, ni mada ambayo tunaiendeleza kutoka juma lililopita, na tunaongea kuhusu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangazia mambo mengi juma lililopita, yakiwemo kwamba iwapo muumini hataweza kukumbatia maombi and then maisha yake ya kiroho yatakuwa yamekufa. Vilevile pia tukaangalia kwamba tukaona kanisa ambalo haliombi basi ni kanisa ambalo limekufa. In which way? If you don't embrace prayer, because prayer is communication between mankind and God, and then it means there is something else you are communicating to. Prayers are vertical and other communications are horizontal. Then if you are not operating vertically, then you are operating horizontally. Na maanisha nini? Horizontal ni wewe na mimi tunapoonana across, but vertical ni kwenda juu. So when we are talking about prayer, we mean we are doing it vertically, going up to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama hauongei na Mungu, wapendwa, mchungaji ambaye haombi, praise the name of the living God, mara nyingi anaposimama kuhudumu, atahudumu ama atanena maneno ya watu. Praise the name of the living God. Atasimama na ujumbe wa watu. Kwa sababu gani? Connection yake. Remember, ukienda mahali hata saizi maybe utoke hapa uende sehemu ya Swa, sehemu ya Lwakhakha, uende sehemu ya Malaba, uende sehemu ya Busia. Praise the name of the living God. Utaona network ya MTN imeanza kukamata. Wale ambao wameenda kule ni hivyo ama sio hivyo? Praise the name of the living God. Wakati unakaribia mpakani, utaanza imeanza kuambia welcome to Uganda. I have come to tell you today, the network you are near to is the network that catches your mindset, your emotions. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapata ya kwamba kama uko close sana na wanadamu, mambo yako yatakuwa ya wanadamu, lakini ukiwa close na Mungu utanena yaliyo juu. Petro akasema, Paulo akasema, yatazamieni sana yaliyo juu. Utayatazamia namna gani? Utayatazamia kupitia kwa maombi. Praise the name of the living God. Asubuhi nimekuwa nikiangazia kuhusu vihusishi muhimu katika maombi, na nikawa nasema it is like the things which are needed, the important things ambazo inafaa ukaweze kuwa nazo wakati unaomba. Very quickly, kwa sababu ya muda, because nataka niendeleze topic ya last week, kwa sababu nilitaka tu wale ambao hawako kwa first service niweze kutaja tu, lakini nitakuwa nachapisha rasmi kwa ukurasa wetu wa WhatsApp na Facebook. Bwana asifiwe. Lakini jambo la kwanza nilisema lazima ukaweze kuwa na imani. Bila imani, basi maombi itakuwa ni vigumu. Praise the name of the living God. You are going to produce something else. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Just like the way when you want to talk about, when you want to cook ugali, utahitaji unga, uhitaji maji, uhitaji mwiko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kama una unga, wanakuuliza maebeko, wapi maji? Bwana Yesu asifiwe. Basi hiyo sio unga, sio ugali, ni kitu kingine. Bila ambavyo nilisema pia, when you are cooking mandazi, you need to have baking powder, you need to have maybe iliki, unahitaji ukaweze kuwa maybe na a grindings za ndimu. Bwana asifiwe. For those ones who know to make mandazi kwa sababu ya story. Jina la Bwana ni sifa. So wakati wewe unaambia watu unatengeneza mandazi and then unapata hakuna baking, and then it will end up to be something else. Praise the name of the living God. Lazima hicho kitu kiwepo, maana ni kiungo muhimu. In the same way, pia katika maombi hauwezi ukaminus imani kutoka kwa maombi na yawe maombi. Praise the name of the living God. Number two, tulijaribu kuangalia, just mentioning them randomly, righteousness and confession. Bwana Yesu asifiwe.
Tunapoongelea juu ya righteousness, ni uhaki na kukiri. Nikasema ya kwamba ukiangalia in the book of James chapter number 5 and verse 17, Biblia inasema ya kwamba maombi ya mwenye haki, ungameni dhambi zenu mmoja kwa mwingine mkaweze kupona. Bwana Yesu asifiwe. Confess your sins one to another that you may get healed. And then the Bible says that prayers of a righteous person availeth much. Kuna nakala zingine zinasema ya kwamba are powerful and effective. Maombi ya mwenye haki yana nguvu sana. Praise the name of the living God. Si Mungu atusaidie wapendwa, wakati tunaomba tutakiri dhambi zetu. Nikasema ya kwamba when you look at the book of Isaiah chapter number 59 in verse 1 to 2, the Bible says, my hand is not so that it cannot reach you, neither my ears are deaf that they cannot hear while you are praying. Si kwamba mkono wangu ni mfupi ukakosa kuwafikia, wala sikio langu zito likakosa kusikia yale ambayo unaomba, lakini ama ila dhambi zenu zimeuficha uso wangu. Kwa hivyo when you want your prayer to be effective, you need to confess your sins. Praise the name of the living God. Na nikasema ya kwamba wengine wetu si kwamba sisi wenyewe ndio tumetenda dhambi. Baba yako alifuga nyoka bila wewe kujua. Babu yako, nyanyako alifuga nyoka bila wewe kujua. Aliabudu miungu mingine. Gideoni anaambiwa in the book of Judges chapter number 6 and verse 25, ndiyo Gideoni umenijengea madhabahu ukaita pale Jehova Shalom, lakini nenda ukabomoe madhabahu ya Baali aliyeabudu baba yako. Which kind of God did your father worship? Praise the name of the living God. Do you know the kind of God which your grandparents worshipped? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu tuulize historia, tutaambiwa baba yako alikuwa anakimbia usiku nje, nyanya yako alikuwa anakimbia usiku nje, watu walikuwa wanamuogopa. That's the lifestyle ambao wazazi wetu wa kitambo walikuwa ndani. Praise the name of the living God. Brethren, sisi wote hatujatoka kwa very clean background. Tukiangalia kule nyuma kuna madoadoa, and that's why tunaambiwa hata kwenye Biblia, Yoshua anakumbusha wana wa Israeli na anawaambia ya kwamba baba yake Ibrahimu ambaye ni Tera aliabudu miungu mingine on the other side of the river. Am I talking to somebody this afternoon? Praise the name of the living God. Now, hii inamaanisha nini? Anawaambia ya kwamba wakumbuke mahali wametoka, foundation yao haikuwa nzuri. Na hiyo ndio vitu vingine vinahinda maombi yetu, vinazuia maombi yetu. Siku ya leo ninaombea mtu, wewe umekuwa ukiomba, nimekutana na watu, mtu ameteseka, mtu amehangaika, ananiambia pasta, mimi nashindwa, nifanye namna gani? Na wakati mwingine nikimuuliza, umejaribu kuomba? Ananiambia pasta, kama ni maombi nimeomba, kama ni kufunga nimefunga, kama hata wengine wananiambia nimeenda kwa kila mahali ambapo nasikia kuna mhubiri mkubwa, nimeenda wameniwekelea mikono, but nothing is happening. Praise the name of the living God. Huenda kuna kitu haujajaribu, haujaangalia mahali ulitoka. Praise the name of the living God. Mungu anaambia Yerusalemu, anawaambia kupitia Ezekieli, Ezekiel chapter number 16 from verse 1 to 4, kwamba kumbusha Yerusalemu machukizo ama chanzo cha machukizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa kwake kitovu chake hakikukatwa. Anamkumbusha ukoo wa mama yake, anamkumbusha ukoo wa kina baba yake, na anamwambia ya kwamba wakati wa kuzaliwa kwake hata hakuoshwa. Praise the name of the living God. Sijui ukoo wa mama yenu ni ukoo wa namna gani, sijui ukoo wa baba yenu ni ukoo wa namna gani. Huenda umekuwa ukiomba lakini mambo yatendeki. Kuna misingi lazima ubomoe, na siku ya leo imekuja kuungana na mtu ambaye ako tayari kubomoa misingi, misingi ya ukoo, damu ya ukoo, madhabahu ya ukoo. Today, siku ya leo, kupitia kwa madhabahu haya ninavunja kila madhabahu, madhabahu ya kina baba zetu waliabudu miungu mingine. Nimekuja kuharibu, nimekuja kukemea kwa uwezo na mamlaka ambao Baba amenipatia.
Patia una neema, receive the grace of destroying every kind of the work of the devil. Rekapatarabasheketea. Siku ya leo tunavunja kila mikataba, maagano ambayo baba walifanya bila sisi kujua. Wengine wetu tunaumia. Oh my God. Praise the name of the living God. Si maandiko yanasema katika kitabu cha Lamentations, kitabu cha Maombolezo, mlango wa 5 mstari wa 7, baba zetu walitenda dhambi na wao hawako. My dad died when I was young. Oh my God, kuna vitu vingine nisipoharibu misingi vitaniandama. Sisi tunaumia kwa sababu ya baba zetu. Nilikuja siku ya leo, kama kuna mtu atakubaliana na mimi, huenda si kwamba wewe ni mjinga shuleni, si kwamba wewe huwezi olewa, lakini angalia nyuma. Oh my God, kuna familia ukiangalia mama zao ni single mothers. Praise the name of the living God. Kuna familia ukiangalia baba zao kutoka kwa babu ni watu ambao walioa na kufukuza. Hakuna. Oh my God, siku ya leo nimekuja kuvunja hayo maagano, maagano yaliyofanywa, maagano yaliyofanywa pamoja na babu zetu, pamoja na mama zetu, bila ya sisi kujua, nimekuja kuyavunja in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. We need to repent ndio tuweze maombi yetu yajibiwe. Gideon aliambiwa, "Gideon, I have called you. It doesn't matter how anointed you are." Uliza Daudi atakwambia. Brethren, na mapasa, but many a times utanipata nikilia mbele za Mungu, naambia Mungu nisaidie. Najua umeniita kuhubiri mitume PH, najua umeniita kuhubiria dunia, lakini Baba nisaidie, madhabahu ya kina mama yasije yakaniandama ili yakaniangushe. Daudi kwa kuitwa kwake akiwa mfalme, Mungu akamwambia, "God, you are after my heart." Praise the name of the living God. Daudi anaenda kwenda na kimwili na mke wenyewe, haishi pale, anaua. Oh my God, praise the name of the living God. Na ni mtu anointed. Kwa sababu gani? Angalia Yuda, kuna mambo mengine yanatokea mpaka kwa ujomba. Praise the name of the living. Yuda alikuwa ni mtu wa kwenda kuchukua makahaba, na ndio sasa Daudi ametokea kwa hiyo lineage. So aliitwa akawa anointed, lakini akasahau lazima ni deal na madhabahu. Kuna wengine wetu hapa wapendwa, usipodili na madhabahu haiwezekani. Unaanzisha biashara haiendi. Praise the name of the living God. Watu ambaye walikaa katika umaskini, lazima tudili na hayo madhabahu. Praise the name of the living God. Watu ambaye hawakufanikiwa, tumetoka pale, lazima we break the glass ceiling and go ahead. So a very important component in prayer, it is righteousness and confession. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu hata Nehemia wakati anaomba anamwambia Mungu, tumekosa pamoja na ukoo wetu, anaulilia Mungu. Praise the name of the living God. Anamwambia Jehova, sisi katika familia tumekosa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka Nehemia hakuwa amekosa, lakini anatubu dhambi za ukoo. Jina la Bwana lipewe sifa. Ana confess. Bwana Yesu asifiwe. May God help us. Praise the name of the living God. Mungu atusaidie tukaweze kuondoka ndani ndio tuweze kufaulu. Praise the name of the living God. Wengine wetu ni neema ya maombi imetuimarisha. Wapendwa, si kwamba ati wewe hautaki kuwa katika ndoa, lakini unapata tu ya kwamba kwa sababu mama hakudumu ama ndoa yake ilikuwa ya, unajua kuna watu they are living together but they are divorced. Am I talking to somebody? They are living together but they are separated. Bedroom kila mtu ako na kitanda chake, lakini wakija sitting, hallelujah, yes pastor, pastor karibu sana, tuko salama hapa, tunaendelea vizuri. Pastor toka, Bahati mbaya pasta sahau simu kwa hiyo nyumba, urudi tupata maneno. I come to cancel such things in the name of Jesus. Praise the name of the living God. Nimekuja kuvuruga na kuondoa separation za ndoa kwa sababu ya madhabahu ya ukoo. Kuna watu wanavumiliana katika ndoa, hiyo sio mpango wa Mungu. Nimekuja kuharibu hayo madhabahu ya kuvumiliana. Lazima tufurahie katika ndoa zetu. Jina la Bwana kwa sifa. Yes. That's what the Bible says. So righteousness and confession. Another thing, the word of God, very quickly. The word of God. The word of God, unapata ya kwamba kuna ukisoma kitabu cha Daniel chapter number 6, maandiko yanasema ya kwamba Danieli wakati alisoma, eh? That's good. Daniel chapter number 9 verse 2 and 3 inasema ya kwamba Danieli baada ya kusoma akaona ya kwamba kumbe Israeli ilikuwa ikae katika nchi ya utumwa, baada ya pale ikaweze kuachiliwa, na akagundua haya, mbona tuko ndani ya utumwa? Praise the name of the living God. You know, sometimes hii Biblia imeandikwa tukaweze kuangalia, kuna promises nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inapatikana ya kwamba hawa wapendwa walikuwa wameahidiwa, lakini bado Mungu Danieli akawa anakumbusha Mungu akasema, God, according to your word we are supposed to have come out of this place. Praise the name of the living God. Wapendwa, wakati mwingine omba kimaandiko, taja maandiko. Praise the name of the living God. Sema Yesu, Mungu kwa neno la Mwenyezi Mungu tunaambiwa ya kwamba kwa mapigo yake sisi tumepona. Katika kitabu cha Isaia mlango wake ni wa 55 mstari wa 3, unasoma unataja yale maandiko. Praise the name of the living God. Chapter 53 verse 5. Alafu unaambia Mungu, wakati unakumbusha Mungu, ukisimama na lile neno la Mungu, God honors his word. Praise the name of the living God. So unapata kwamba Mungu anaposikia unataja, anasema ya kwamba oh, na ni kweli, I have promised, let me fulfill it. Praise the name of the living God. Alifanyika maskini Yesu Kristo pale msalabani tukaweze kuwa matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba na walio wanyonge waseme ya kwamba wako na nguvu. Unaanza kutaja, unasema Baba, sasa ninataja hata kama nina udhaifu, kuanzia dakika hii mimi nimepona. When you confess with the word of God, God is going to follow the word. Praise the name of the living God. Anasema unatajia mtoto wako siku hizi, last nisema kwamba watoto wetu tusiwatume tena pocket money, tusiwatume tena school fees. Sasa unampata mtu anaongea na mwenzake anamwambia, mimi nashukuru Mungu, mimi school fees yote nimemaliza. Nashukuru haki, nashukuru bwana yangu amesaidia sana. Praise the name of the living God. Wapendwa, haujamaliza. Wakati wote wataja maandiko, mwambie Mungu, ulisema watoto wetu watakuwa vichwa wala sio mikia. Praise the name of the living God. Unatangaza, unataja jina la mtoto wako, Juli hatakuwa mkia, atakuwa kichwa. Praise the name of the living God. Wakati unataja, Mungu anakumbuka. Am I talking to somebody? Praise the name of the living God. Yani, you talk according to your word. Shika tumbo lako mama, taja, sema, unasema ya kwamba ndani ya tumbo, chemchemi ya tumbo kwatatokea maji ya uzima. Watoto hawa ni baraka, watoto wangu ambao walitoka kwa hii tumbo. Unanena. Bwana Yesu asifiwe. God is going to follow his word. Am I talking to somebody? Maombi ya maandiko kuanzia siku ya leo. May God give you the grace. Mungu akupatie neema ya kuomba maombi ya kimaandiko. Very quickly, my sons, let us go to the word ambao ulikuwa unaendeleza, the teachings of God. Jesus advice on prayer. Mapendekezo ama ushauri wa Yesu kwa maombi. Let us continue. That is Luke chapter number 18. And before that, prayer is a key ingredient. Hiyo tusiendelee ni kwa sababu nilikuwa nimetaja last week. Quote quote, tusiendelee. Next, we see kuna mahali niliachia. A believer without prayer is a fish outside the, like a fish outside the sea. Let us continue. Tuendelee. Next. Prayer is not an option, it is a lifestyle of a believer's life. Maombi sio kitu ambacho okay, after all, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kama watu wengine kuoga kwao ni option. Hallelujah.
Anakaa hivi anaona siku vile iko, sema I can do without it. Haiwezi fanya without food, lakini wakati mwingine anaona vile weather iko, anasema leo sio lazima nio. Are you together? Praise the Lord living God. Anaenda na weather vile iko. Haleluya. Lakini najua hapa kuna mtu kama huyo. Jina la Bwana lipewe sifa. So in the same way you cannot do without food. Au kuna mtu anakaa hivi anasema leo lunch, supper, unless it is with prayer, kwa sababu ya prayer and fasting. Lakini wapendwa, kama hujapanga prayer and fasting, hata ukitoka hivi, kuna watu, I've met people ambaye hata shuleni ama wakati mwingine mmeenda mkutanoni, maybe mmeenda kazini, nasikia mtu anasema kichwa kinaniwanga, kwa maana kwamba kichwa kinaniuma kwa njia ya kawaida. Halafu mnauliza ni nini? Unajua sikunywa chai leo. Praise the Lord living God. Yaani asipokunywa chai kichwa kinauma. Na nini hiyo? Gari mwadhani. Praise the Lord living God. So people cannot take it as an option. Lazima anywe chai. In the same way, brethren, you cannot do without prayer. Lazima kuna jambo halijaenda sawa. And if it was an option, kama ilikuwa ni kitu mbadala katika maisha yako, kuanzia leo sema hapana, nimekataa. Maombi haya yatakuwa option because I must live with prayer. Bwana Yesu asifiwe. It doesn't matter. Jina la Bwana liinuliwe. I remember, brethren, nimekuwa nikitoa ushuhuda mara nyingi. Kuna wakati nimefanyiwa upasuaji na nilikuwa nimewekewa catheters mbili. Haleluya. Maana I had been operated on kwa sababu ya mgongo wangu, na kulikuwa na usaha unatoka kwa mgongo. So hizo catheters I would sleep on my back. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huwezi lala across, kwa sababu iko pande hii imeshonewa huku na imeshonewa huku. And I remember kuna masaa ambayo nimetenga ya maombi. I would wake up. Mke wangu ananikemea, ananiambia jamani, sasa wewe, because if I tamper with hiyo catheter inanirudisha siku ya wako. But I would wake up na nikaza nitoke kwa kitanda. Mke wangu ananiambia sasa ni nini? Sababu she would help me out of the bed and then back to the bed. Praise the Lord living God. But I will pray. Wakati nilipona, mke wangu aliniambia kweli, mume wangu, kama kuna kitu kimekurudisha ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa na excuse, hata hali niliyokuwa ndani lazima ningeomba, kwa sababu nilijua prayer is not an option. Wapendwa, nimekuja kunena hiyo neema juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kitakutenga na maombi, hata kama mtu ni mgonjwa, ako hali mahututi, wanatafuta kila mbinu aweze kula, ndivyo ama sivyo? Praise the Lord living. Sio wanaangalia mpaka unapata mtu amewekewa pipe, wanachukua chakula wanaweka kwa syringe. Am I talking to someone? Wanaweka kwa pipe chakula ile fluid ili afanye nini? Na ingine mpaka wanamwekea kama maji, sababu wanasema hii kama hatakula basi tunajua ndio mwisho wake. In the same way, brethren, prayer it is very important. Let us continue very quickly because of time. We see after prayer is not okay, things that discourage prayer. Number one, kuna vitu ambavyo vinafanya yani hauna hamu, vinakosa kuhimiza maombi. Jambo la kwanza, lack of perseverance and persistence. Acts chapter number 12 and verse 5. We see what the Bible says and we look at the Ephesians chapter 6 and verse 18, Amplified Version. So Peter was kept in prison, but the church was earnestly praying to God for him. Hebu angalia hiyo, angalia, tupatie Amplified. Yes. So Peter was kept in prison, but fervent prayer for him was persistently made to God by the church assembly. Bwana Yesu asifiwe. So a church is an assembly. Sasa Peter akiwa gerezani, maombi ambayo tunaita persistent prayer, yani maombi ambayo kanisa likaomba kwa bidii. Am I talking to somebody? Praise the name of the living God. Wapendwa, wakati mwingine we don't have that persistence. Persistence ni ile hali ya kuendelea, unaomba bila kukoma. Jina la Bwana lipewe sifa. Utajiandikia pia kwa wale ambao wanaandika First Corinthians, First Thessalonians chapter number 5 and verse 18. First Thessalonians No, not really verse 15, verse 16. Verse 16. First Thessalonians chapter number 5 and verse 16, ambayo inasema ya kwamba pray without ceasing, ombeni bila kukoma. Kumaanisha kwamba we need to have that persistence. Wengine wetu tuli give up kitabu sasa. Mambo ya maombi niliwacha. Bwana Yesu asifiwe. Persistent. Kanisa likaomba kwa bidii, na ndio sababu Petro akawachiliwa. Kuna vitu ambavyo vimefungwa. It needs persistence. Praise the name of the living God. Wengine wetu tumefungwa na madhabahu ya ukoo, tumefungwa na laana za ukoo, ancestral curses. Hallelujah. By the way, do you know kuna watu waliambiwa nyumba ya fulani, unapata mzee. Hallelujah. Tuko na wazazi katika nyumba yetu. Kuna mtoto mwenye huwa anakuletea sukari sana sana. Haleluya. Na kuna mtoto ambaye M-Pesa confirmed inafanya vizuri. Haleluya. Parents are in the house. Haleluya. So unapata kwamba mtu mama amekuwa inclined sana kwa yule mtoto ambaye M-Pesa confirmed zinaonekana, ama yule ambaye ka shopping huwa kanaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Inafika mahali na anasema na nyumba ya fulani haitawahi endelea. Am I talking something? Praise the name of the living God. Kuna watu ambao waliambiwa hivyo na wazazi. Kuna watu ambao watu walinenewa hivyo na babu. Na kuna babu ambao walinenea wazazi wako. Wewe haujui. You are not born by that time. Praise the name of the living God. Haukuwa umezaliwa. Wewe unashindwa kwani hii nyumba yetu ni sisi tulibaki nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mbona kina fulani your cousins are developed. Nasikia fulani ako ng'ambo, fulani ako na biashara Nairobi, ako na plots Nairobi, na nyumba yenu, ukoo wenu. Hiyo tu, okay, hiyo family yenu. Nyinyi ndio wakati wanaikisha family gathering, nyinyi ndio kwenda kutengeneza matumbo ya kondoo na kufungua soda kwa meno. Nifungulie soda, wanakupiga wewe. Praise the name of the living God. Nimekuja kukataa hiyo maneno katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Hatutakuwa watu kama wale. Na ni nini kitafanyika? Ni sisi kuomba. Haleluya. Kuomba maombi ambayo ni persistent, ivunje laana za kiukoo. Kwani watu walikuwa, yani unapata watu wamefika form 4 na kudrop. Na wengine walisoma ndio unapata familia, ati huyu alisoma mpaka mahali fulani, huyu ako na degree but they not employed. Hawana kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kamutu kwa hiyo laini ya familia. That's what we call ancestral curses. But we are here to pray for persistent prayers. Maombi ya kuendelea. Praise the name of the living God. Maombi ambayo nilisema the other time ni maombi ya push. Pray until something happens. You're not going to leave. Hatutawacha mpaka kitu kitendeke. Praise the name of the living God. You know why? Na mimi naamini pia kwamba hawa watu ambao waliomba walisema kuhusu haya maombi, I don't know. Wengine wetu tulibarikiwa tukafika labor room. Bwana asifiwe. Na pale hakuna mchezo. Huwa wanaambia hata kama ni kufunga mama mapua. Mnafikiri wataua huyu mama, lakini wanamsaidia. Praise the name of the living God. Ambia mama push. Ambia mama push. Bwana Yesu asifiwe. Maana is a matter of life and death. Wamama tuko kwa nyumba. Ambieni wazee mambo kama, I wish you knew, understood that analogy. Bwana Yesu asifiwe. Pale ni either mama akufe ama mtoto ama wote waende. Sinasa, Mungu awabariki na awainue. Jina la Bwana likuwa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha wanaokoa. Siku moja jaribu tufanya ile case study, fika pale. Bwana asifiwe. Utaona haya mambo ambayo ninaongea, na ndio hivyo wengine wetu katika ikifika, kuna watu wengine ambaye inafikia kiwango you want to receive your miracle, unawacha kuomba. Praise the name of the living God. Si kwa sababu Mungu hajibu maombi, lakini wewe mwenyewe umekubali. Praise the name of the living God. Kuna kiwango ambacho kinafika. Siku moja nitafundisha hapa kuhusu spiritual pregnancy and conception, pregnancy and delivery. Spiritual.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa wakati mwingine katika ulimwengu wa kiroho inafananishwa na pale, na hata Mungu akasema kwamba sitakuruhusu mama kupata ujauzito na nikose kusaidia azae. Kuna mimba ya kiroho ambayo inafikia kiwango, wapendwa, you need to push until your spiritual miracle happens. Jina la Bwana likuwa sifa. Kwa hiyo in prayer we need persistence. Katika maombi tunahitaji ile hali ya kuendelea. Ephesians, let us see very quickly. Inasema namna gani? And then we continue. The book of Ephesians 6:18, through all prayer and petition, praying at all times in the Spirit and watching to this same thing with all perseverance and petition concerning all the saints. Pray with perseverance. Na ndio sababu nikasema kwamba persistence and perseverance. Jina la Bwana likuwa sifa. Persevere ni ile hali ya kusubiri, kuwa na subira. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na subira. Jina la Bwana likuwa sifa. You are just waiting patiently. Something will happen bila kukata tamaa. Bwana asifiwe. Pengine mahali ukasema wacha na iwe sasa. Hapana. You continue praying, waiting patiently. The Bible says somewhere, David prayed and said, I waited patiently for the Lord, and he took me out of the miry pit. Not only taking me out of the miry pit, but he made me stand on the rock. Praise the name of the living God. And not only he left me there, but he did something to me. He put a new song. Bwana Yesu asifiwe. Alimngoja Bwana kwa saburi na akanitoa ndani ya shimo la utelezi, na hakuachia pale, akanisimamisha kwenye mwamba, na hakuachia pale, pia ameweka wimbo mpya. Natangazia mtu kwenye ibada hii, kuna shimo uliwekwa ndani. Siku hii ya leo tumngojee Bwana kwa saburi, unaenda kutolewa shimo ulilotupwa ndani na maadui wako na watu wa ukoo, unaenda kutolewa ndani, utasimamishwa kwa mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Si Mungu akupe wimbo mpya. In the mighty name of Jesus. Kuna watu wanaenda kupewa wimbo mpya, hautakuwa wimbo wa kawaida. Watu watashangaa, majirani watashangaa, watu wa ukoo watashangaa, mumeo watashangaa, mkeo watashangaa. Ni kwa sababu gani? You are being given a new song in the mighty name of Jesus. May you receive the new song. Pokea wimbo mpya katika jina la Yesu Kristo. Oh my God, waiting on God is not easy. Wapendwa, kusubiria Mungu sio rahisi, inahitaji neema. Wengine wetu tulingoja kwa muda mrefu na bado hata tunangoja, lakini nimekuja nikuambie dada, nimekuja kuambia familia fulani, usikate tamaa, wait persistently with the perseverance, endelea kusubiri. God's timing is the best. Si maandiko yamesema, Yesu akaambia wanafunzi, kilio kinaweza kuwa usiku mzima, lakini kicheko huja asubuhi. Natangaza asubuhi yako imekaribia in the name of Jesus. Oh my God. Thank you, Jesus. Let us continue very quickly as I finish, so that we may have time of prayer. Number two, company. Company. Which company do you have? Luke chapter number 22, verse 45 and verse 46. Kitabu in NLT version, Luke 22 and verse 45 to 46. This is what the Bible says. Biblia inasema hivi, and rising up from the prayer, coming to his disciples, he found them sleeping from grief. Let us continue verse 46. The Bible says, and he says to them, why do you sleep? Rise up, pray that you may not enter into temptation. Kumbuka Yesu anaongea na wanafunzi, alikuwa kina Petro, Yohana na Yakobo. Anawaambia, jamani, kwa nini mmelala? Inukeni mkaweze kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Brethren, you need somebody who is going to encourage you to pray. Lakini tatizo liko wapi? Tuko na watu ambao wanatu encourage kwenda kutafuta mganga kule sehemu za haleluya za Matisi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu ambao wataku encourage kwenda kutafuta mtu ambaye anaona, maana wewe una uwezo wa kuona. Mungu akasema sasa umefika wakati we have access to enter into the holy of holies. Hatuhitaji kuonewa, tuna uwezo wa kuona sisi wenyewe. Praise the name of the living God. Nimekuja nikutangazie neema ya kujionea. Hautaenda kwa mtu akuonee katika jina la Yesu Kristo. I am raising a church which is empowered. Hallelujah. Kanisa ambalo watu hata yule mama kwa kona, yule mtu ambaye, mtoto ambaye yuko kule ana uwezo wa kusema naona Mungu akinionyesha. Praise the name of the living God. Hatutahitaji kuegemea kwa mchungaji pekee, lakini wakati tunaanza kuomba, unabii utatokea hata kwa mtoto mdogo. Si Mungu awachilie hicho kibali, si Mungu awachilie hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Nilisema kuna siku zinakuja, hata kuna wagonjwa wataingia kabla hawajafikia mchungaji. Wakati Asha anamsalimia akiingia, anapokea uponyaji. Oh, rekabaganda natangaza siku zinakuja, wakati mtu anakuja akiwa devil worship agent, anapofika kwa Asha, akiona Asha kwa uso, anaanza kutetemeka, anasema wa una nini na mimi? Kumbe alikuwa ametumwa na anakiri dhambi zake. Mungu afungulia malango ya mbingu, wachilia hiyo neema juu ya wanangu wa kiroho. In the mighty name of Jesus, there is a coming church. Wakati hata sakafu ya jengo hili inaenda kunena the glory ya tona vya holy name. Praise the name of the living God. Why? It is because when we pray persistently, things happen. Bwana asifiwe. Which company do you have? Have people who are going to encourage you. Brethren, and that's why many a times ninawasumbua, nawaambia wapendwa, tuombe. Haijaanza na Reverend Avudiko, ilianza na Yesu mwenyewe. Labda utasema pastor, this is too much, but I've come to tell you, prayer is something that will drive us to our greatness. Ni maombi wapendwa, yatakayotuinua, yatakayotuimarisha katika mji wa Kitale. Hata mambo yaharibike, tukiwa ndani ya maombi wapendwa, tutasimama. Si Yesu akaambia Petro, Petro, nimeona shetani amepanga kupepeta kama ngano, lakini akamwambia Petro, nimekuombea. Naombea wapendwa ya kwamba mtaimarika, hamutayumbishwa na mawimbi ya dunia hii, hamutayumbishwa na vile serikali inaenda. Walio ndani ya Yesu watazidi kuimarika, walio ndani ya Yesu hawatatingishika, watakaa milele. Maandiko yanasema wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatingishika bali unakaa milele. May you trust in the Lord. Wapendwa, tumtumainie Bwana hatutatikisika. Haijalishi vile uchumi utaharibika. Bwana asifiwe. Kutana na mama anasema, pastor, unajua tu ndoa za siku hizi, unajua tu watoto wa siku hizi. Haleluya. Kasema hapana, ndoa yangu haitakuwa ya siku hizi, itakuwa tofauti. Praise the name of the living God. Watoto wangu hawatakuwa siku hizi, watakuwa tofauti. Wacha kujumuisha vitu. Bwana Yesu asifiwe. Unaambia mtu sema basi, tulikaa mpaka wakati wa kuoa, wakati wa kuoleka. Hii vitu ambao sasa hivi unapata mtoto mdogo darasa la nne anajua mapenzi ni nini, halafu mtu anakuwa lakini walimu wanaongea wanasema, pastor, unajua nowadays is not like your days. I have come to cancel that statement in the name of Jesus. Praise the name of the living God. Watoto wetu watajilinda katika jina la Yesu Kristo. Oh my God. Kuna vitu vingine we cannot compromise. Hatuwezi compromise na utakatifu kwa sababu ya maisha ya siku hizi. Mungu alijua tunaishi nyakati kama hizi na akasema tuwe watakatifu. Natangaza utakatifu, watoto wetu watadumisha utakatifu. Bwana asifiwe. Oh my God. Hatuwezi kubali tu ati maisha sasa, unajua pastor, ndio hivyo tu. Yaani imagine mtoto anatuma mtoto wake university, mzazi anatuma mtoto wake university Na anamwambia chukua, umechukua P2. Haleluya, mnajua P2? Oh my God. P2 ni dawa ambaye mtu anameza wakati wamefanya tendo la ndoa ili asipate ujauzito. Family planning. Mtoto anapewa akienda university. Niliona hata, can you imagine, kulikuwa na mjadala. Many of time watufuatilie manini current affairs. Wanajadiliana tu watoto wa shule si high school wapewe family planning. Hatiwa sasa unajua, na kuna educationist mmoja anasema sasa, unajua hii yani anajaribu kuchallenge, anasema unajua, hata tukose kuwapatia, kumekuwa na mimba nyingi za mapema. Sasa ni vizuri ili wazuie, tutasupply kama vile ambapo na supply misodo shuleni. Nimekataa katika jina la Yesu.